Waacheni wanafunzi wasome. Laiti kama tungelilijua jambo hili, tungeliwaacha wanafunzi wasome. Miongoni mwa maana zinazotolewa kuhusu elimu ni kwamba elimu ni ufunguo wa maisha, elimu ni mwanga, elimu ni bahari, elimu ni chombo cha kuvusha kutoka gizani kwenda mwangani. Hizi zote na nyinginezo nyingi zinaonyesha ukweli kuwa elimu ni kitu muhimu. Hata hivyo, rafiki yangu mmoja aliandika maana pana sana ya elimu akisema, elimu ni usafiri ambao huuweka ubongo wa mwanadamu katika safari mbalimbali za kuzuru mitazamo mbalimbali ya dunia ambayo inapounganishwa kwa pamoja hutengeneza video kamili ya maisha, na hiyo video ni vitendo. Elimu ni kuujaza maarifa mapya ubongo wa mwanadamu ambayo hayakuwepo hapo kabla. Waacheni wanafunzi wasome. Ndiyo, ninaposema waache wanafunzi wasome, ninamaanisha kuwa waacheni wanafunzi wapate elimu. Na ninapozungumzia elimu hapa hivi ninazungumzia elimu kuanzia chekechea hadi ile ya chuo kikuu. Japokuwa wapo wasemao kuwa kusoma ni kupoteza muda na wala hakuna maana yoyote, ambapo pia huenda mbali zaidi na kutupatia mifano ya watu waliosoma lakini maisha yao bado ni duni sana, kwa maana nyingine ni mabovu, kuanzia maadili yao, uchumi, dini, mahusiano yao na kadhalika. Hata hivyo, nahitaji kukwambia pia kuna wengi na kuna mifano ya wengi ambao kupitia elimu wamebadilisha maisha yao, wamebadilisha mambo yao kuelekea fanaka, wamepiga hatua na kufanikiwa, wamepata ujuzi ambao haujawa na msaada kwao tu, bali kwa wengi wanaowazunguka pia. Tena wameleta heshima kwao na kwa familia zao ambazo hizo hazikuwepo huko kabla. Si hivyo tu, wamepata mbinu bora na za ufanisi za usimamizi, utendaji na uendeshaji wa mambo mbalimbali maishani mwao. Naam, elimu imekuwa ni yenye manufaa sana kwao. Ni kupitia kusoma, yule kijana aliyezaliwa katika ukandamizaji na ubaguzi wa rangi Marekani, ambaye alizaliwa na wazazi ambao walikuwa ni weusi, alijielimisha kiasi kuwa akafikia hatua ya kuwa mshauri na rafiki wa marais mbalimbali wa Marekani katika awamu tofauti. Namzungumzia Booker T. Washington. Naamini sasa hapo utakuwa umenipata. Lakini pia ni kupitia kusoma na ni kupitia elimu, yule Ben Carson, daktari bingwa wa mfumo wa neva, ambaye kwa mikono yake Mungu amewapa watu mbalimbali nafasi nyingine ya kuishi. Ni kupitia kwa kusoma ameweza kutoka kule chini kuwa wa mwisho darasani hadi kufanya maajabu ya kuishangaza sana dunia. Miongoni mwa operesheni za kushangaza sana alizowahi kuzifanya ni ile ya kuwatenganisha mapacha waliokuwa wameungana upande wa kisogo. Kwa Beni, elimu ilikuwa dhana pekee ambayo aliitumia ili kufikia ndoto zake. Mama yake ndiye aliyemtia moyo, naye alipozingatia akafanya kweli. Mamaye siku zote alimwambia kuwa milango ya ulimwengu iko wazi kwa watu wote ambao wataweza kusoma. Maana yake, kupitia kusoma, mwanangu, unaweza ukaishi kwenye nyumba unayotaka, ukaendesha gari unayotaka, ukala chakula unachokitaka. Waacheni wanafunzi wasome. Naam, ni kupitia kusoma heshima inaweza kupatikana kwa aliyedharaulika. Kupitia kusoma, aliyeonekana kuwa si chochote aweza kuwa yeyote. Kupitia kusoma, huzuni, taabu, uchungu, mateso na maumivu ya sasa yaweza kugeuzwa na kuwa furaha. Hivyo tunapowaacha wasome, tunawapatia fursa na nafasi nyingine ya kufikia malengo yao na viwango fulani vya ubora ambavyo havikuwepo, ambavyo wasingeweza kuvifikia kama wasingesoma. Tunapowaacha wasome, tunawapa nafasi nyingine ya kupata maarifa na ujuzi utakaowawezesha kuendana na ulimwengu ulio katika mwendo, na hivyo waweze kuona ni kipi chema cha kuandamana nacho na ni kipi kibaya cha kutoandamana nacho. Ni kupitia kusoma. Waache wasome. Ni kupitia kusoma ambapo watapata ujuzi utakaowasaidia kujiajiri na hata kuajiriwa. Ni kupitia kusoma watajifunza namna ya kutumia ujuzi na talanta zao kwa ufanisi zaidi, hata zilete matokeo makubwa. Ni kupitia kusoma. Naam, tuwaache wasome. Elimu ni muhimu. Hebu tuwaache waipate, tuwaache wasome, tusikatishe ndoto zao. Na hapa nazungumza na kila mtu, ili amwonapo mwanafunzi awe mtu wa kumsaidia badala ya kumpotosha na kumharibia. Hebu tuwaache wasome. Nitakuambia maana kama bado hujaijua maana. Binti mmoja ambaye alimaliza kidato cha 4 na kufaulu vizuri kwenda elimu ya juu, yani advance level, alibahatika kwenda na kusoma mchepuo mmoja wa sayansi. Alisoma kwa bidii ili apate ufaulu wa juu ambao utamsaidia kuendelea na chuo hata kufikia kazi ile ambayo ni ndoto ya maisha yake. Basi alipomaliza kidato cha 6, tokeo alipotoka hakuwa amepata daraja la kwanza ambalo alikuwa amelitarajia, bali alipata daraja la 3. Hapo alichoka na nguvu zikamwishia kabisa. Katika hali hiyo alihitaji mtu wa kumtia moyo na kumpa matumaini ambayo atamsaidia kuona kuwa ule sio mwisho wa ndoto zake, badala yake inawezekana, bado upo uwezekano. Hata hivyo haikuwa hivyo. Katika wakati huo alijitokeza kijana mmoja ambaye kwa ushawishi wake alimshawishi yule binti kufanya naye ngono. Binti alifanya kile ambacho aliazimu kutokukifanya hadi atakapokuwa ameingia kwenye ndoa. Lakini ni kwa mara hiyo moja tu ya kumkubalia yule kijana, binti yule akapata mimba. Na hapo akawachukiza wazazi wake. Wazo la shule wazazi wake wakaliondoa, na hapo ikabidi binti aondoke nyumbani aende kuishi na yule kijana bila hata ya kufunga ndoa. Oh, ndoto za yule binti kama vile zinazimika. Japokuwa shauku yake ni kwenda chuo, hakuna tena wa kumsomesha. Kwa huzuni na kwa uchungu, baada ya kuwa hata amejifungua, anapotamani kwenda shule, kipato chake hakimruhusu na wala wazazi wake hawako radhi tena kumsomesha. Lakini kama angelimpata mtu wa kumtia moyo, angekwenda chuo mapema sana. Kama kijana yule angetambua huyo ni mwanafunzi, hivyo kumwacha asome, huenda angekuwa yule binti amefika mbali. Basi waache wasome. Je, unajua kwa kuwazuia na kuwakatisha masomo unaua ndoto gani maishani mwao? Je, unajua umewakatisha kuwa akina nani duniani? Waache wasome. Watoto na vijana wote tuwaache wasome. Watu wengi wamekuwa si waungwana wakati ambapo wanafunzi wamewajia ili kutaka msaada fulani, pengine ni wa kuelekezwa kimasomo, ni wa kipesa au kwa namna yoyote. Hao wamezifanya hizo kuwa kama ni fursa ya kudai ngono, hata kuwakandamiza hao wanafunzi. Hiyo yote si sawa kabisa. Waache wasome. Nikukumbushe kuwa maisha hayahitaji kujaribu. Kosa moja na dogo tu maishani litasababisha goli, ambalo hilo goli litafungua mlango mpana wa maumivu, taabu, huzuni, machungu, majonzi na vifo vingi maishani. Kama unataka kuoa, oa, lakini Lakini sio wanafunzi. Ndoa haina nafasi ya kujaribu. Usijaribu hata kwa wengine. Wanafunzi wote waone kama hatari. Tafadhali usiwakaribie kwa upuuzi wako, waache wasome. Nazungumza na mtoto, kijana, nawe mzee. Nazungumza na wewe mwanafunzi, mwache mwanafunzi mwenzako asome. Nazungumza na wewe mwanachuo, hebu mwache huyo mwaka wa kwanza ambaye anafika chuo akiwa hajui mambo yalivyo kwa uhalisia. Mwache asome. Msaidie kuelewa chuo sio mahali pa starehe. Msaidie kuelewa kuwa chuo inaweza kuwa ni mlango wa kuingilia jehanamu. Hivyo aende kwa tahadhari kubwa. Mkumbushe kukumbuka hali ya nyumbani kwao ili adumu kusimama kwenye njozi zake na wala asiwaangushe wazazi wake. Mkumbushe asiige mkumbo wala kuiga maisha ya wengine. Mkumbushe kuishi kulingana na uwezo wake. Mkumbushe kuwa kuna umuhimu mkubwa sana wa kumtegemea Mungu na kumwomba sana ili ashinde vikwazo, majaribu na changamoto nyingi za njiani, hatimaye umalize mwendo salama na kwa usafi. Pia usisahau kumkumbusha kuwa chuoni wapo watu wa kila aina, nao waweza kumfanya kuwa mtu wa aina yoyote, mtu wa aina yao. Hivyo akiambatana na watu sahihi itakuwa ni heri sana kwake. Mkumbushe kuambatana na watu sahihi. Tena asisahau kuwa kuna wanaokwenda na ufaulu mzuri, lakini mwisho huishia kuondoka na magonjwa, mimba, machozi, majonzi na maumivu yasiyosahaulika maishani mwao. Lakini wengine huishia njiani kwa kufukuzwa chuo na hata kwa kufeli. Mkumbushe hayo yote na asiyasahau pia. Lakini pia wewe binti ambaye au wewe kaka ambaye ndoto zako wakati fulani zilikatishwa, kumbuka pia kule chuo wapo watu wazima, wapo wakubwa wanaosoma. Kama ni shauku yako ya dhati, usikate tamaa, hata wewe unaweza kwenda. Ikiwa ndoto yako ni elimu, waweza kwenda kule, hata wakubwa wapo wenye familia zao. Hivyo usikate tamaa, jaribu tena. Naam, waache wasome. Ninapozungumzia waache wasome, namaanisha uwe msaada kwao wa kuwasaidia, uwe msaada kwao wa kutetea haki zao za kusoma, uwe msaada kwao wa kutengeneza mazingira mazuri na wezeshi kwa ajili ya kufikia ndoto zao. Namaanisha kuwa uepuke kila hali ambayo inaweza kusababisha kuwapotosha, kuwaharibu na hata kuwaua. Watengenezee mazingira sahihi. Hebu waache wakamilishe elimu zao na wafikie ndoto zao. Kwa hali na mali, pambana kuwasaidia na wala sio kuwaharibia. Tafadhali tunza pesa zako, maneno yako na chochote chako kinachoweza kuwa kikwazo katika masomo yao. Kumbuka kuwa hawawezi kufanikiwa katika masomo kwa kushika mambo mawili, hivyo usiwaongezee mizigo inayowachosha. Hebu waache wasome, waondolee mizigo mizito na majukumu yachoshayo na makusudi ya uwayo, ili wapate wepesi wa kupiga mbio na kuzifikia ndoto zao za kielimu. Hebu waombee kwa Mungu, waelekeze pia kwa Mungu. Tafadhali usiitumie njaa yao ili kutimiza mipango yako ya kuharibu na kuwafanya wawe waovu na wabaya. Usiwe chambo mwenye ndoano ili kuwatoa majini kwenye usalama wao.
Usitumie uimara wako kwenye udhaifu wao ili kuwapoteza. Usizitumie nguvu zao, miili yao na shauku zao kutimiza mapenzi yako maovu. Waache wasome. Mungu yupo. Kila mwenye shauku ya dhati hataacha kuishibisha hiyo nafsi. Kila mwenye kiu ya dhati hataacha kumpa maji. Usiwaharibie, haki itadai malipo. Waache wasome. Laiti kama tukilijua hili, tutalizingatia, tutalisisitiza, kwa pamoja tutawaacha wasome. Mungu akubariki sana. Hii ni AWUUTV, Amazing Wake Up Universal Television. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema. Pia usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kushare na kucomment. Lakini pia kama umeipenda video hii, usiache pia kulike. Uwe na wakati mwema.